Ni kuhusu hili tishio la simba. Nilianza kwa kuwapa pole watu wote walioathirika na mifugo yao. Mpaka sasa kwa taarifa ambazo zimetolewa na mkuu wa hifadhi wa Ruaha, ambapo ndipo inaaminika hawa simba ndio walipotokea, inaonyesha kwamba jumla ya ng'ombe 34, jumla ya kondoo 4, mbuzi 7, nguruwe 7 na kuku mmoja tayari wameshaliwa na kuteketezwa na hawa simba. Tunatoa pole kwa wote waliopoteza mali zao. Mimi kama mwenyekiti wa mkoa Chadema pia nampa pole mwenyekiti wa CCM mstaafu ambaye naye amekutwa na kadhia ya kuliwa ng'ombe wake. Hii inaonyesha maafa huwa yanatukuta wote, haijalishi chama, na hivyo ushauri ambao tunautoa kwa serikali utatuhusu wananchi wote wa maeneo haya ambayo yameathirika. Tukumbuke pia kwamba hii ni athari ya kiuchumi. Tunafahamu kwamba serikali yetu ikiwa hali na maisha ya raia wake, na tunachoshuhudia huko, tuna siku 13 toka hili zoezi lianze. Serikali iongeze vifaa, iongeze watu wa kuwatafuta, kuwasaka na kuwadhibiti hawa simba. Hii kwa hiyo hiyo ni pointi yetu ya sita ambayo tungependa tutoe kuhusu hili tishio la simba, na tutoe tu rai kwamba serikali iende mbele zaidi, ifanye tathmini. Haya matukio yamekuwa yakiathiri sana wananchi wa mkoa wa Iringa. Kama hatujaliwa na mamba kule Migori, ambayo ni moja ya matatizo tunayapataga, basi utakuta mashamba yetu na wananchi wakikanyagwa na kujeruhiwa na simba kule na tembo. Tembo wamekuwa wakivamia mashamba yetu watu wa Iringa, na sasa ukiacha ukikwepa mamba, ukikwepa tembo, na sasa unakutana na simba wanaorandaranda. Ni muda sasa wa serikali kujiongeza, kwenda mbele, kufanya tathmini kwamba je, ni kwamba kule ndani ya hizi hifadhi zetu chakula hakitoshi na ndio maana wanatoka maeneo yao na kwenda nje, au je ni kwamba wanyama wameongezeka sana, ambapo masuala ya kitaalam kama culling, kwa maana ya kupunguza wanyama huwa yanafanyika na mataifa mengine, na sisi tumeshuhudia yakifanyika maeneo mengine. Basi swala la Ruaha na hawa wanyama kuharibu mashamba na kujeruhi na hata kuua wananchi wake, basi tuchukue tahadhari sasa, tusingoje yaendelee. Baadhi ya waandishi mliopo hapa na wengine mmependa kujua haswa msimamo wangu kuhusiana na mkataba wa DPW. Wengi mnafahamu kwamba mimi ni mchumi kwa profession, lakini kama mwananchi nina haki ya kikatiba kutoa maoni yangu kama mfanyabiashara ambayo na kama mwananchi ambaye unaathirika na bandari kufanya vizuri au kufanya vibaya, kama kiongozi wa chama cha siasa ambaye tuna sera ya kiuchumi ambayo ni bora kabisa, na tunaona kwamba serikali ya CCM na chama cha CCM kinatupoteza muda wa kufanya maendeleo ya kweli. Ninaongea kwa mantiki hiyo yote. Watu wengi wameongelea kuhusu huu intergovernmental agreement inayoitwa IGA kwa mrengo wa sheria, na niseme naunga mkono wabobezi wote wa sheria, tukianza na kiongozi wetu makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema Taifa, Mheshimiwa Tundu Lissu, ambaye wengi mnafahamu ni mbobezi wa sheria haswa katika masuala ya rasilimali. Kila wataalamu wana maeneo yao. Tumebahatika kuwa na kiongozi ambaye ni mbobezi, ameongelea vifungu vya sheria, bila kumsahau mwenyekiti wangu wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe ameongelea madhara yake kisiasa, madhara yake kiuchumi. Wanasheria wengi, chama cha TLS, Tanganyika Legal Society, ambayo ni chama pekee na kongwe toka kabla ya uhuru cha wanasheria. Tumemsikia marais mbalimbali na wanachama mbalimbali wakiongelea mapungufu makubwa katika sheria ambayo katika huu mkataba ambayo inavunja sheria za nchi, inavunja katiba, inavunja hata kanuni zetu za manunuzi na kadhalika. Mimi sitajikita huko na niendelee kuwataja pia baadhi ya wanasheria ambao nimekuwa impressed au nimeridhika na maelezo yao, pamoja na mwanasheria Boniface Mwabukusi.
Wa kule Mbeya ambaye ametoa tathmini nzuri na washauri wote mkaisikilize, lakini pia mwanasheria wetu wa anayeishi hapa Iringa, nasema wetu kwa sababu ni mwanachama wetu, lakini hajafungua kesi kwa mantiki hiyo. Lakini nimpongeze pia mwenyekiti Chengula na wenzake, sorry, advocate wakili Chengula na wenzake wote ambao wameenda Mahakama Kuu, na tuna kesi tumefungua kama wananchi na tunawatakia kila la heri na tunawaunga mkono katika safari hiyo. Mimi sijikiti huko kwenye sheria, walio na uzoefu na ujuzi mkubwa kuliko mimi wameshaongelea. Mimi naunga mkono kupinga huo mkataba. Nina sababu zangu kama tatu za kiuchumi ambazo naomba tu tuangalie Watanzania. Kwanza kabisa, kabla sijasema hiyo sababu ya kwanza, niseme tu kwamba ukiangalia kwenye huu mkataba, wale wanaojiuliza kama huu mkataba ni mkataba, ni makubaliano, niseme tu kwamba kuna kipengele pale, nitataja kifungu ambacho kimesema kabisa this agreement is legally binding kwa Kiingereza. Kwa Kiswahili ni tafsiri kwamba makubaliano haya yana nguvu ya kisheria, alafu haya makubaliano ndio yakatiririka. Kwa hiyo kama mtu unataka kujiuliza kama huu ni mkataba, ni makubaliano, hilo limefunikwa kwamba huu ni mkataba, yani haya ni makubaliano ya kisheria. Mengine yatakayoendelea mbele ni lazima yakae, na tena wametumia neno framework, yani lazima yakae katika muundo unaowekwa na huu mkataba mama. Na huu mkataba of course wengi mnajua umekosewa, utahitaji intergovernmental, hiyo inamaanisha government zaidi mbili au zaidi government, lakini tunaona mkataba umesainiwa na shirika la umma la Dubai Ports pamoja na serikali ya Tanzania. Kwa hiyo kuna mapungufu hayo mengi. Mimi nijikite katika yafuatayo ya kiuchumi. Moja, tunapoteza hela nyingi za uwekezaji na faida nyingi kwa jinsi walivyopata DPW, hii kampuni kama ndio mbia au anayetununua, kwa sababu mpaka leo haijulikani tunawagawia, tunaingia ubia kwa asilimia ngapi. Kwa hiyo moja, sisi wachumi tunaamini katika kitu kinaitwa value for money, kwamba katika maamuzi unayoyafanya yawe na faida na unaweza ukaipima kwa kifedha na pia unaweza ukalinganisha. Sasa kwa huu taratibu wa single source kwamba kuna mtu serikalini kaamua tu yeye aende katika makampuni mengi duniani, na naomba nitaje tu hapa baadhi ya makampuni yaliyopo duniani ambayo hatujaongea nao, ambao si ajabu wangetupa uwekezaji mkubwa zaidi na unaokidhi mahitaji yetu badala ya huu wa DPW ambao inaonekana kabisa wao ndio wana mamlaka makubwa. Niwaambie tu kwamba DPW tofauti na labda mnavyoaminishwa, si wala kampuni bora au ya kwanza. Inawezekana ni kampuni inayofanya vizuri ndio, na kwenye orodha iliyotolewa na jarida la Daily Logistics. Daily Logistics ni moja ya majarida makubwa, watu wanaohusiana na masuala ya usafirishaji duniani huwa wana refer, wanaliangalia hili jarida la tarehe 9 Julai 2022 limeainisha kwamba kampuni ya kwanza kwa ukubwa duniani ya uendeshaji wa bandari ambayo Tanzania hatujaongea nao ni kampuni inaitwa PCA International ya Singapore. Kampuni ya pili inaitwa COSCO Shipping Ports ya China, Hong Kong. Kampuni ya tatu inaitwa APM Terminals ya Netherlands au Holland, Denmark. Kampuni ya nne ni China Merchants Group ambalo ni shirika la umma kama letu la bandari ambalo tumeshindwa. Kumbukeni hata DPW ni shirika la umma, wale wameweza DPW, na tunaona hapa kampuni ya nne kwa ukubwa duniani katika uendeshaji wa bandari inaitwa China Merchants Group. Na then baada ya hayo manne ndio inafuata DPW. Lakini katika top 10 yapo makampuni mengine ambayo ni world class, makampuni ambayo ni bora kabisa ambayo nayo hatujaongea nayo. Haya ni baadhi yao nitawatajia, ni pamoja na Hutchison Port, kampuni iliyoanzishwa Hong Kong toka miaka ya 1950, inaongoza kuwa na bandari nyingi duniani inahudumia, na kampuni ya Evergreen ya Taiwan. Kwa nitaka tu hawa watueleze Kwamba walifanya utaratibu gani mpaka wakaamua kwamba DPW ndio kampuni sahihi. Na mimi kama mchumi ni hoja yangu kwamba tumekosa fursa ya kuongea na makampuni mengi ili tuone nani atatupa fedha nyingi za uwekezaji na nani ambayo ataweza kuwekeza kutokana na malengo yetu sisi, sio anachotaka yeye mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa na hoja hiyo ya kwanza kwamba value for money, kwamba tumeibiwa, tumepigwa. Kuna sababu kwamba kuna sheria na kanuni za manunuzi au zinazoongoza serikali katika kuingia ubia au kupata huduma kutoka kwa taasisi nyingine. Kuna kanuni na sheria kwenye PPP ambayo ni Public Private Partnerships ambazo zimekiukwa hapa. Kuna sheria za manunuzi zimekiukwa hapa. Kuna nguvu kubwa inatumika tumkubali mtu mmoja ambaye Watanzania hatujawahi kuelezwa kwa nini katika makampuni haya ambayo nimeonyesha kwamba DPW hata katika top 10 ya dunia yenyewe ni ya 5, kwa nini hatujaongea na makampuni mengine? Kwa hiyo hii tayari inaonyesha kwamba tunakosa mabilioni na matrilioni ya uwekezaji, tunakosa kodi, tunakosa ajira kwa kutowashindanisha makampuni ya kufanya ubia nayo. Na narudia tena, huu ni uhujumu uchumi, tunakoseshwa kwa makusudi mabilioni na matrilioni ya pesa kwa hii ya kwenda single source. DPW sio kwamba kweli ni mbia mzuri. Ukiangalia mpango wetu wa taifa wa maendeleo umejikita katika kufanya Tanzania iwe logistics center, yani sekta ya biashara ya mambo ya usafirishaji imetajwa kama sekta muhimu, na pia hizi trade corridors, EPZ, yani maeneo ya uwekezaji tumekuwa tukiyafanya kwa miaka mingi, na yote haya tumefanya ili kuhudumia Waafrika wenzetu walioko kwenye maeneo kwenye nchi ambazo hazina bandari. Tuna nchi zaidi ya 8 ambazo zinahitaji huduma yetu. Niseme tu Dubai inafanya kazi kubwa ya usambazaji wa bidhaa zinazotoka Afrika kwenda duniani na haswa zinazotoka duniani kuja Afrika. Tanzania tulivyokuja na wazo la Bagamoyo, bandari ya Bagamoyo ilikuwa ni kufanya kwamba Tanzania iwe transshipment hub, kile anachojaribu kufanya pia Rais wa Zanzibar, transshipment hub, na sijui kwa sababu naye anawekeza kwamba mizigo hiyo inatua pale alafu inaenda rest of Africa, ana mkataba wake tofauti. Lakini sisi kama Tanzania, kama Tanganyika, tuliona kwamba sekta ya usafirishaji lazima ikue, ipate watu wengi wafanye huko, makampuni mengi ya Tanzania yanufaike na wananchi wapate ajira na wafanye biashara kwa amani. Lakini ghafla tunashangaa kwamba tulikuwa tunajenga Bagamoyo ili tukidhi hiyo haja ya kuigeuza Tanzania iwe sehemu ya neema kwa masuala ya usafirishaji. Ghafla hatuongelei tena Bagamoyo, hawaongelei tena. Je, ule mkataba ambao nao tumesaini na Wachina pamoja na wa Oman, Waarabu wa Oman, tumesaini na kampuni ya China. Je, Bagamoyo tunaendelea nayo? Kwa sababu chini ya DPW tunashangaa wanaongelea kuhusu gati zile 5 za bandari, siku hizi meli zinazokuja. Ndio maana tunazungumza kuhusu Bagamoyo na bandari kubwa za kisasa tunazohitaji. Meli inakuja ni kama viwanja vya mpira vya Samora hivi 4 mpaka 10 ndio ukubwa wa meli inayokuja. Sasa haiwezi kupita pale kuingia bandari yetu ya Dar es Salaam. Kwa hiyo kuna kitu ambacho hakijakaa sawa. Kwa nini DPW? Kwa mkataba huu ulivyoandikwa ni kwamba wanaweza wakaamua kutoendeleza bandari zetu, kwa sababu sisi nia yetu ni kuwa washindani na wao kwa kuingia ubia na watu ambao wanaweza wakatusaidia mizigo inayotoka Tanzania, mizigo inayotoka Afrika iende huko duniani na mizigo inayotoka duniani iingie huku, haswa mashariki Afrika na kusini mwa Afrika. Sasa mtu anayefanya biashara sawa na wewe unayotaka kuingia, anakuja anataka kukubana na anakuambia ukitaka kuendeleza bandari yoyote basi lazima kwanza uongee naye yeye. Tupo katika hatari kubwa ya Tanzania kugeuzwa kuwa branch.
Kuwa branch headquarter kuwa kule, na sisi tutakuwa ka branch ambako wakubwa watakuwa wanaamua tupanuke au tusipanuke. Hii sio sahihi. Tuna mpango wetu wa taifa wa jinsi ya kwenda mbele. Waongee kuhusu Bagamoyo, waongee sasa huo mpango umekufa ujafa, na mpango wa taifa letu kupata maslahi makubwa zaidi kwa kuwa washindani wa Dubai kwa maana ya biashara ya Afrika na dunia na dunia na Afrika. Cha tatu, kuna dalili kabisa wabunifu wa mkataba huu, waundaji wa mkataba huu wameenda kinyonge sana kiuchumi. Hawajui walichonacho, hawajui Tanzania tuna nini, na hawajui kwamba Tanzania tunafahamu tuna nini. Wameenda hawaja negotiate from strength kwa Kizungu au kwenye masomo ya negotiating wanasema kwamba lazima unegotiate from strength, lazima ujue nguvu yako iko wapi, unataka nini, ndivyo unavyoenda kuongea na mtu mwingine biashara. Huendi kuongea na mtu biashara ukijiona tayari wewe ni mnyonge. Niseme tu kwamba tunadanganywa sana. Nchi kama ya Singapore imefanikiwa sana kuwa nchi tajiri kutoka nchi maskini kwa kutumia position yake ya kijiografia ambayo Mwenyezi Mungu aliwabahatisha tu kwamba walizaliwa ile eneo. Walipopata uhuru miaka 1960, walijiona kwamba biashara ya dunia kati ya China, kati ya Asia na Europe, Ulaya, ya meli imekuwa kubwa sana. Wao wakaendelea kuwekeza walichoanza Waingereza kwa maana ya ubora wa bandari, na moja ya makampuni yao ya Singapore ndio moja katika makampuni 10 bora duniani. Hii kampuni imewapa utajiri mkubwa Singapore kwa sababu walitumia hiyo fursa yao ya kijiografia, wakaweka sera sahihi kuwa sehemu ya transshipment mizigo kati ya haya maeneo mawili, Ulaya na Asia. Sasa ndugu zangu, naomba niwataarifu tu Watanzania wenzangu kwamba kuna mapinduzi makubwa ya kidunia, mapinduzi ya kibiashara, mapinduzi ya political alliances, yani mahusiano ya nchi kwa nchi. Kuna nchi kama China miaka 40 iliyopita haikuwa hata kwenye tano bora ya utajiri, leo hii ni ya pili kwa nguvu ya uchumi. Sisi labda niwaambie ambao hawajui, sisi na China tunafanya biashara ambayo inakaribia bilioni takriban bilioni 6.7 bilioni dola kwa mwaka na Wachina. Wachina kutoka kuwa tunafanya nao biashara ndogo, sasa hivi ndio number one trading partner na Tanzania. Lazima tuangalie hili swala tunavyoingia ubia na nchi nyingine yoyote, kwa nini isiwe China? Na nitaongelea hiyo baadaye. Lakini kuna mabadiliko makubwa. Wachina wamejenga kitu kinaitwa Belt and Road Initiative. Wana bandari, wana reli, wamekopesha nchi, wamejenga kwa hisani duniani nzima. China ni rising power. China ndio future. China ndio miaka 50, miaka 100 ijayo ya dunia hii ina belong kwa China. China ndio ambao tulisaini nao mkataba wa bandari ya Bagamoyo na sasa tunawatelekeza bila taarifa yoyote ya maana. Kuna mapinduzi mengine makubwa yanaendelea ambayo Watanzania lazima muyaelewe maana yake kwa bandari zetu. Tumeshuhudia kuimarika kwa East African Community. Juzi wameingia Congo DRC, na pia miaka michache iliyopita wameingia South Sudan. Sasa hivi East African Community ni sehemu rafiki kufanya biashara. Idadi ya mizigo ambayo na biashara tunayofanya kati yetu inazidi kuongezeka. Kuna SADC, mahusiano shirikisho la nchi ambazo zamani tulikuwa tunapinga makaburu, tulikuwa tunajiita frontline states, siku hizi tunaitwa SADC. Ndugu zetu hawa mpaka Botswana mpaka Namibia, biashara inaongezeka kwa kasi. Zambia biashara inaongezeka kwa kasi. Lakini pia kuna COMESA, mkataba wa kimataifa wa Afrika kuhusiana na biashara. Na ukiacha hiyo, mwaka huu, mwaka jana sabani, tumeingia katika African Free Trade Continental Agreement ambayo ghafla tumebadili Afrika, na wafanyabiashara wa Iringa mchukue fursa na mzingatie haya. Sasa hivi tuna fursa kwamba Afrika imekuwa ni soko la watu bilioni 1.2, kwamba unaweza ukachukua mahindi yako hapa sasa ukasajili kampuni yako kama basi anavyotutaka tufanye, na ukashangaa unasafirisha mpaka Gabon kule West Africa bila kusumbuliwa, ili mradi of course, yani kwa maana ya Matatizo mengi ya kodi, matatizo mengi kwenye boda. Nchi 54 za Afrika zimesaini huu mkataba kufanya biashara iwe rahisi miongoni mwetu wa Afrika, kitu ambacho Chadema kama chama cha siasa ambacho kinaamini katika soko huria, soko jamii, tunaunga mkono. Sasa hii maana yake nini? Idadi ya mzigo unaopita Dar es Salaam inaongezeka miaka hadi miaka, na huko tunakoenda ndio itakuwa balaa. Yaani Tanzania tumejaliwa na Mwenyezi Mungu kama ilivyo kawaida tulivyojaliwa na wanyama tukawa tunavuruga kule Loliondo, kama tulivyojaliwa na migodi ya madini kama almasi mpaka dhahabu, lakini sisi Tanzania tuliridhika na kusaini mkataba, tulipewa shilingi 3 kwa kila shilingi 100 inayopatikana ya faida, kwa maana ya 3% kwenye dhahabu, wakati wenzetu Botswana wanapokea 50% ya kile kinachochimbwa kwenye nchi yao. Sasa tunaenda kurudia hayo makosa kwenye bandari, tunataka kuitoa kwa bei che, wakati hii bandari sasa hivi ni hot cake. Kwa hiyo Watanzania naomba tuzingatie hilo, tupinge huu mkataba kama ulivyoandikwa, kwa sababu umeandikwa na watu wanaojichukulia ni wanyonge, ni watu ambao hawaelewi dunia inakoenda, ni watu ambao hawatambui nafasi yetu Tanzania kwa nafasi ambayo tumebarikiwa tu kuzaliwa hapa, lakini tuna tabia ya kuvuruga fursa ambazo Mwenyezi Mungu ametupa kwa akili zetu mbovu, kwa wizi, kwa rushwa kubwa. Mtakumbuka kwamba kampuni hii ya DPW imeshtakiwa mahakamani na nchi kama Djibouti, wengine labda mfuatilie, Namibia walikataa, kuna nchi kadhaa ilikataa, na hawa wawili walisema mpaka mahakamani na mpaka kwenye press kwamba ilikuwa ni tatizo la viongozi wao kupewa rushwa. Kuna nchi ambazo zinajaribu kuvunja mikataba kwa sababu viongozi wao walipewa rushwa. Kwa hiyo sisi nchi yetu hii ambayo tuna historia ya viongozi wetu kusaini mikataba ambayo hatuielewi, unaweza kukuta hivi vitu ambavyo havieleweki ni kwa sababu ya hayo niliyotaja. Kwa vigezo hivi vya kiuchumi ni dhahiri kwamba watu wanataka kutoa bandari hizi ambazo ni very strategic na zinaweza zikatuingizia faida kubwa, mapato makubwa kwa mkataba ambao tumeukataa wa Tanzania. Na sasa nini kifanyike kwa kuconclude press hii, press conference hii, nini kifanyike na mkataba wa DPW? Ni kimoja tu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan asisaini mkataba uwe sheria. Ukipita bungeni kwa kawaida ni lazima rais asaini. Sijui kama hiyo hatua imefika, lakini asisaini, asitishe utekelezaji wa mkataba huu. Na aunde jopo la wataalamu wazalendo, wabobezi kutoka serikalini, kutoka katika sekta binafsi, ikijumuisha wanasheria, ikijumuisha wachumi ambao wamekuwa absent kwenye haya mazungumzo. Kwa hiyo nimetupa na mimi kofia yangu humo, sio tu kama kiongozi wa chama, lakini kama mchumi mwenye degree za uchumi, basi wawemo wachumi, sio kwamba najipigia debe mwenyewe, naomba nieleweke, lakini wawepo wachumi, wafanyabiashara wakubwa kwa wadogo, kupitia mapendekezo ya taasisi zao. Sio hivi tunaona mfanyabiashara mmoja anatetea ambao hatujui anatetea kwa maslahi gani, lakini wafanyabiashara wakubwa wana taasisi zao, wafanyabiashara wadogo wana taasisi zao, basi wawepo kwenye hii jopo ambalo litaangalia, wawepo NGOs, taasisi za dini, sio wale wachumia tumbo, lakini watu ambao wamependekezwa na taasisi hizo, wataalamu wa mikataba ya biashara za kimataifa, baadhi ya wabunge wachache ambao kidogo akili zao zimekaa vizuri, kwa sababu wapo waliojaribu kunyanyua sauti zao, lakini kwa dictatorship ya chama kimoja walinyamazishwa kule bungeni. Tunaweza tukawatafuta nao wawepo, na hawa kazi yao itakuwa ni kimoja tu, kuweka sawa mpango wa taifa kuhusu kuinua sekta mkakati wa kiuchumi wa usafirishaji, yani logistics sector ya uchumi. Ni kweli inahitaji maboresho, ni kweli tunahitaji kuwekeza katika bandari zetu, hiyo haina hoja, na naomba watu wote wanaozidi kutujibu hoja zetu za kisheria, na sasa nimependekeza na hoja za kiuchumi kwa kurifaa kwamba tunahitaji uwekezaji. Hebu acheni huo, acheni hiyo inakera. Kila mtu anafahamu kwamba Tanzania tunahitaji uwekezaji, lakini uwekezaji wenye tija. Tunataka twende duniani na tuwaite, tuongee na makampuni makubwa hadi 5 hadi 10, Kuhusu mpango wetu, hawa wajopo hili watuandalie wakarabati mpango kwamba Tanzania tunataka tuwe vipi miaka 10 ijayo, miaka 30 ijayo, miaka 50 ijayo, tunataka kuweje? Tutafute mbia, kama itakuwa DPW au mwingine yoyote, basi tutafute mbia ambaye anakuja kutekeleza matakwa yetu, na Tanzania inajiona wapi, inataka kwenda wapi miaka 50 kutoka leo. Hiyo ndio ushauri wangu kwa Mheshimiwa Rais, asitishe hii, aangalie nchi kama China na makampuni ya China, wamejenga TAZARA, wametupa miundombinu mingi kwa mikataba rafiki, wamekuwepo nchini kwa zaidi ya marafiki zaidi ya miaka 50. Unahitaji nini kujua kama mtu ni rafiki yako na sio au sio rafiki yako? Na kikubwa nachozidi kusisitiza, tutajuaje kwamba nani ndio anayefaa kuwa mbia na sisi? Hilo lijibu litajulikana tukiwa tuna chombo huria kama hili jopo la wataalam ambalo litaweza kuangalia Tanzania mahitaji yetu ni yapi, na twende duniani tuwaite watu tukae tuongee nao kwa msingi huo. Kwa sasa nimwambie tu Mheshimiwa Rais, kama trustee, yani mtunza mali, mtunzaji wa mali za Watanzania, kwa niaba yetu, kwamba mali hii itunzwe kwa niaba yetu sisi, iendelezwe kwa niaba yetu sisi na vizazi vinavyokuja. Tunamwomba atupe mkataba sahihi. Tunamsihi atupe mkataba sahihi uliopatikana kwa utaratibu sahihi na unaolinda maslahi ya nchi yetu na utu wetu. Atuletee uwekezaji wenye tija na unaotuunganisha na sio kutugawa. Hapo tutakuwa pamoja kama taifa. Asanteni kwa maelezo hayo na kwa taarifa hizi ambazo kuna hoja kuu 7. Nitaomba vyombo vya habari mtaweza kupata hapa taarifa hii ya Chadema mkoa wa Iringa. Naomba muondoke na hiyo hoja ya kwamba tuna mikutano ya hadhara katika majimbo 7 inaanza kesho. Tunaomba mtuunge mkono waandishi wa habari, tunaomba wananchi mjitokeze kwa wingi. Basi mimi kwa haya nimemaliza, lakini nimemwona hapa mwenyekiti wa kanda ya Nyasa ambaye ni bosi wangu, na nitakuwa ni mtovu wa heshima na pia sitawatendea haki wa watu wa Iringa asipokuja kutia neno.
Kama mwenyekiti wa kanda leo tuna kamati tendaji hapa Iringa mjini ya kanda, pamoja na mambo kadha wa kadha, kuwa na vikao vya kikatiba, lakini kukagua na kusimamia uhai wa chama katika kanda yetu, na sasa hivi tuko katika mkoa wa Iringa. Na kama alivyosema mwenyekiti wangu, tutakuwa na ziara ya majimbo yote ya mkoa wa Iringa kufanya mikutano pamoja na vikao vya ndani kuhakikisha tunakagua uhai wa chama. Iko katika ratiba, na mimi nichukue fursa hii kuwakaribisha wananchi wote katika maeneo mbalimbali ambayo tutapita kufanya mikutano yetu na kujenga chama chetu. Lakini hoja za msingi ambazo nyingi amezungumza masuala ya wamachinga, mengine tulizungumza tukiwa kwenye mkutano. Tuliuliza serikali maswali mengi sana ambayo mpaka sasa kimsingi hawajatujibu, na mwenyekiti amezungumza mambo mengi hapa ya wamachinga, amezungumza mambo ya makaburi Mlandege, na tumezungumza mara nyingi kwamba huwezi kula keki na ukabaki nayo. Chama cha Mapinduzi kinapaswa kijue kwamba eneo lile lote ni la makaburi. Kwa hiyo kujaribu kuprotect makaburi machache yaliyopo pale ni kuwadanganya wananchi na ni kuwahadaa wananchi. Tulipendekeza muda mrefu tukiwa na halmashauri yetu kwamba yale makaburi yaondolewe, sheria inaruhusu, ni wakati mwafaka yale makaburi yaondolewe kama wadau wa kisiasa ili kumaliza sintofahamu, kwa sababu makaburi yale bado yanasumbua. Lakini jambo lingine niseme tu kwa kifupi, sisi ni chama cha siasa ambacho malengo yetu, itikadi yetu, falsafa yetu, ilani yetu na sera zetu ni tofauti kabisa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi kama chama hatuko hapa kukinesi Chama cha Mapinduzi ili kibaki madarakani. Sisi tuko hapa kutaka Chama cha Mapinduzi kiondoke madarakani. Naomba ili msikie watu wa Chama cha Mapinduzi. Hatuko hapa kusifia, hatuko hapa kumpetipeti mtu yoyote, tuko hapa kupoint makosa ambayo Chama cha Mapinduzi kimeshindwa kuwaondoa Watanzania katika dimbwi la umaskini pamoja na rasilimali zote tulizo nazo.
Kwa hiyo ni wasihi watu wa Chama cha Mapinduzi wajibu hoja, wasijifiche kwenye kichaka cha udini, wasijifiche kwenye kichaka cha Uzanzibari na ubara, wajibu hoja. Kama ambavyo tulimkosoa Magufuli katika utendaji wake wa kuongoza nchi hii, hatukuangalia dini yake. Mimi ni Mkristo, Magufuli alikuwa ni Mkristo, lakini alipofanya makosa tulimkosoa. Hatukuangalia kabila lake, hatukuangalia ukanda wake, tuliangalia utendaji kama rais. Kwa hiyo ni wasihi Chama cha Mapinduzi watoke hadharani maswali ambayo Watanzania wanawauliza, kama wasijifiche kwenye kichaka cha udini na wasijifiche kwenye kichaka cha Uzanzibari au bara, wajibu hoja za Watanzania maswali ambayo wanaulizwa. Na sitaki nirudie sana kwa sababu mwenyekiti wangu ameyazungumza, mwenyekiti wa chama amezungumza, makamu mwenyekiti amezungumza, watu binafsi kama wakina Shirki wamezungumza, watu binafsi kama wanasheria wakina Mwambukusi wamezungumza. Kuna maswali makubwa wakina Dr. Slaa ambao wana vyama wameyazungumza. Kuna maswali makubwa ambayo wameyapose. Chama cha Mapinduzi kiache propaganda, kitoke kujibu maswali hayo, kuwaelewesha wananchi. Ukweli huwa hauhitaji kutetewa. Ukweli huwa hauhitaji kuchallenjiwa. Ukweli unahitaji challenge. Ukweli unapenda challenge. Ukweli hauhitaji kujitetea. Sasa kama wanaoyafanya ni ya ukweli, hatuhitaji propaganda nyingi, kwa sababu ukweli hauhitaji kutetewa. Na uongo unaogopa sana kuulizwa maswali, unaogopa sana kujibu maswali. Kwa hiyo tunasema watoke hadharani wajibu maswali pasipokuwa na propaganda. Hayo ni maswala ya msingi. Otherwise, kama alivyosema mwenyekiti wa mkoa, tuwakaribishe sana kwenye mikutano yetu, nikiamini kwamba tutashirikiana wote kwa pamoja. Ya kwangu ni hayo, asante sana.